Dr. Patrick, tukiwa interview ya jana tuliofanya na wakili wa Mheshimiwa Tundu Lissu, wakili wake wa taifa Dr. Wakili Robert Amsterdam. Wewe ni mtu ambaye umefanya naye mahojiano, ni kipi amba uwajuzi kwa wale, kwa sababu ni mahojiano ya Kiingereza, ni kitu kipi alichokizungumza muhimu kwa wananchi ambao wanatakiwa wakitambue na wakifuate hicho kitu?
Kwanza niseme tu ya kwamba ni heshima kubwa sana kupata kuongea na wakili wa kimataifa Robert Amsterdam ambaye ana ofisi zake Washington DC, Uingereza pamoja na Canada. Ni mmoja kati ya mawakili ambao amewakilisha watu mbalimbali katika ngazi za kimataifa pamoja na mashirika makubwa sana ya uwekezaji hapa duniani. Na niseme tu kwamba kwa Tanzania ukimsikiliza katika mahojiano yetu ya kwanza na ya pili ni kama yanafanana, lakini sehemu alizozigusia zote ni muhimu sana kwa Watanzania wote, upande wa Chama cha Mapinduzi pamoja na upande wa vyama vingine vya siasa Tanzania. Kitu ambacho niseme ni kwamba katika mahojiano yetu kwanza tulianza tu kuangalia hali ya Zanzibar baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuongea pale Zanzibar katika viwanja vya Kibanda Maiti. Lissu alizungumzia kwamba Wazanzibari katika miaka yote ya uchaguzi katika nchi ya Zanzibar ni kwamba hawajatendewa haki. Mara tu ya hotuba hiyo, Lissu kwanza alizungumzia kwamba lazima mwaka huu wa uchaguzi wa mwaka huu lazima wahakikishe kwamba wanatangazwa wao ni washindi, kwa sababu miaka yote wameshinda. Na nikamuuliza swali ni kwamba mara tu baada ya pale tukaona ya kwamba jeshi la polisi, jeshi la pale Zanzibar, wanajeshi Zanzibar wanaingia mitaani na kuanza kama kufanya mazoezi na kuwatishia watu. Nikamuuliza ni kwamba unavyowaambia wananchi waingie mtaani kama matokeo hayatakuwa mazuri, akasema kwamba uingizaji wa wanajeshi na kufanya mazoezi ya kipolisi, hiyo tu inatoa ishara ya kwamba si demokrasia ya haki, bali wanajaribu kuwatishia wananchi ya kwamba wao ndio wataendelea kuitawala nchi ya Zanzibar pale na vile vile bara. Ni mazungumzo yetu vile vile yalijikita, nikamuuliza kwamba ukiwaambia wananchi waingie mtaani ni kwamba watakuwa wamevunja sheria na taratibu ambazo zimewekwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na visiwani Zanzibar. Akasema lasha, akasema kwamba ni hivi, polisi wakae pembeni, walinde usalama wa wananchi kwa sababu wao ndio watakaoanzisha niseme tu machafuko kwa kuwashambulia wananchi, kwa sababu lengo la kuwepo kwa jeshi la polisi ni kuwalinda wananchi na mali zao, na kama inavyosema katika katiba ya Jamhuri ya Muungano vile vile kulinda dola. Kwa hiyo hilo ni swala jingine. Kwa hiyo tukaendeleza mazungumzo yetu katika usalama na usalama wa mteja wake na wananchi kwa ujumla. Akazungumzia kwamba usalama wa Lissu pale ambapo watashinda uchaguzi huu, kwa sababu Lissu usalama wake sidhani kama uko katika hali ile ambayo inatakiwa kama mgombea wa kiti cha urais, kwa sababu mpaka sasa hivi hajapatiwa walinzi kutoka katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tukaenda mbele zaidi, akazungumzia masuala ya tume ya uchaguzi Tanzania, akasema kwamba amewaandikia barua tume na akawaambia kwamba wawe waangalifu sana katika yale wanayotenda, kwa sababu sasa hivi yeye kama wakili na watu wake hatujui wako wapi, wanakusanya matukio ambayo si ya kihalali ambayo wanafanyiwa vyama vya upinzani hapo Tanzania. Kwa hiyo nikajaribu kumuuliza swali kwamba amekuwa akiandika hizi barua kwa barua mara kwa mara kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa mwanasheria mkuu au jaji mkuu wa Tanzania, vile vile na viongozi wa jeshi, wakuu wa jeshi la polisi pamoja. Sasa hivi amewaandikia barua watu wa tume Akaeleza katika mahojiano yetu ya kwamba ameandikia Tume ya Uchaguzi Tanzania na hategemei majibu kama ilivyokuwa mwanzo, bali amewataarifu tu ya kwamba kwa yale wanayoyafanya ya kuwaengua na kuwatoa watu na kutowatendea haki, kwa hiyo nao wataingizwa mmoja mmoja katika ile orodha ya watu ambao watakabiliana na sheria ambayo imepitishwa inaitwa Magnitsky Law. Hiyo sheria ni wembe mkali sana, ukikata huwezi kuweza kufunga hata bandage ili uweze kupona.
Dokta, hapo hapo Dokta, Professor Magnificent Mo, ina maana gani kwa ambao wanatusikiliza, labda waweze kuifafanua zaidi, waweze kujua nini maana ambacho mlichokiongea. Endelea.
Magnitsky Law ni sheria ambayo imewekwa kwa mtu binafsi katika dunia nzima, kwa wale viongozi wanaofanya vitu kwa kuwakandamiza watu na kuwanyima haki zao na uhuru wao katika nafasi zao za uongozi. Kwa hiyo Magnitsky Law ikiwekwa ni kama, nichukulie mfano, ulikuwa na viwekeza uchumi katika nchi za nje, kwa mfano Uingereza au kule ambako wanakuita Jersey Island, offshore accounts. Kwa hiyo watakwenda kwenye hizo assets zako wewe binafsi. Kwa hiyo kama una tupesa ambavyo ulikuwa ukisomesha watoto wako nje, kwa hiyo itabidi wafunge virago labda na kurudi Tanzania, au kama walikuwa sehemu fulani, zile hela zote zinaweza zikapotea in a second. Kwa hiyo ukipigwa na Magnitsky Law, hizo zinaitwa ni individual sanctions, kwa sababu hawataki kuweka vikwazo kwa nchi, wataumizwa wakina mama, watoto na watu wengine ambao hawana hatia yoyote. Kwa hiyo Magnitsky Law niseme tu ni sheria ya kimataifa ambayo imewekwa kwa sababu ukiangalia manunuzi mengi ya vitu duniani vinatumika kwa pesa ya Kimarekani na pesa za kigeni za nje, kwa mfano pounds za Uingereza na kadhalika. Kwa hiyo unaumizwa wewe binafsi kama kiongozi katika mfuko wako. Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi kwa kutumia busara na kuelewa ya kwamba ukipigwa na Magnitsky unaweza ukajikuta una hela madafu ambayo ikiisha ndio imeisha tena. Sijui sasa utaweza kupata hela. Utaweza kupata hela. Kwa hiyo kwa kifupi tu kwa Tanzania ni kwamba unaweza ukapigwa na Magnitsky, na ukipigwa na Magnitsky, nani anataka kupigwa na Magnitsky Law? Kwa hiyo ukipigwa na Magnitsky, unaweza ukajikuta uko katika hali ambayo si nzuri ya kiuchumi katika mfuko wako na sehemu nyingine yoyote ambapo umeweka investments zako.
Na asante sana, asante sana huyo Dr. Patrick kama anamwambia kutoka all the way South Carolina. Ni kitu umegusia hapo Magnitsky ambayo hii ni je, kuna nchi yoyote dokta ambayo ameshawahi kufanyiwa kama hivyo ulivyoeleza, na kama ipo ni nchi gani katika bara letu la Afrika?
Magnitsky imewapiga Warusi, baadhi ya wafanyabiashara wakubwa wenye hela zao, mabilioni ya hela Warusi, na vile vile imewapiga baadhi ya viongozi wa Afrika, siwezi kuwataja majina, majirani tu na Tanzania. Kwa hiyo Magnitsky kupiga inakuathiri vibaya sana, na sidhani kama wenzetu wa Tanzania wa kawaida wanaielewa hii, kwa sababu wengi niseme tu ya wafanyabiashara wakubwa, ukipigwa na Magnitsky huwezi kufanya kitu chochote, inaweza ikaathiri uchumi wa nchi vibaya sana, au uchumi wa mtu mmoja mmoja ambaye ana hela nyingi nje ya nchi. Na ukiangalia pesa yenye thamani kubwa ni pesa kwa mfano US dollars au pounds au hizi pesa za Kijerumani. Kwa hiyo ukipigwa hiyo inakwenda inapiga sehemu zote. Kwa hiyo ni fimbo ambayo imetengenezwa tuseme ya kujaribu kuwaweka sawa viongozi ambao wanajaribu kutumia madaraka vibaya au nguvu.
Swahili Villa's in the building. Let's go! Yeah! Tuko live hapa DMV.